Hii hapa Mpimbwe Home inakuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu haya hapa ambaye yametokea siku hii ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji, Jumanne hii hapa njema kabisa nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu yote ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, na magazeti karibia yote leo yana habari ya kusikitisha kuhusiana na kifo cha ajali ya lori. Mpenzi mtazamaji, basi tuanze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia kafu ya charuka mchakato wa katiba kupelekwa 2025, watu kama 90,000 hivi kuula wakala wa benki, tiketi mtandao za pamba moto, wakala wa BM auawa akigombea abiria. Wanakuambia kontena la katisha uhai wa Profesa Ngoi, mashuhuda wasimulia jinsi ajali ilivyoua pamoja na dereva wake. Anakwambia ilihusisha anakwambia pia gari la mbunge, wadau wa hoji usalama wa makontena barabarani. Mwigulu aja kivingine kwa Azaki, anakwambia mlima Kenya mtihani kwa William Ruto. Ukurasa wa mbele kabisa gazeti hili hapa la Mwana Sport wanakwambia mechi moja tu, anakwambia kwisha kazi Afrika kwa moto. Anakwambia Stars wanapiga mtu tena. Anakwambia Tanzania pamoja na Sudani. Anakwambia Onyango ndiyo hivyo. Simba Sport Club ya waponza Berkane mzuka kwa kambi ni noma. Gazeti la Habari Leo hili hapa nakwambia East Africa Community kunufaika uwekezaji wa dola bilioni 8. Miradi Ngosi atoa ajira 8918. Serikali yatoa bilioni 2.5 soko la machinga karibia watu 3,000 hivi. Anakwambia Tanzania yaishukuru OPEC kuwekeza bilioni 504. Ajali za malori za ua watu 14. Ujenzi bandari ya Karema mbioni kukamilika. Ukurasa nyuma Habari Leo wanakuambia wanne wafukuzia kazi pale Amavubi. Diamond Kiba kuunda kamati ya uhamasishaji wa madola. Simba kutorudia makosa, Stars kuikabili Sudan leo. Anakuambia vurugu dhidi ya Simba zaiponza Berkane. Anakuambia Majira hili NMB yazindua huduma ya wakala kwa simu za mkononi. OPEC fundi yapewa 5 kwa kusaidia mradi wa maendeleo. Mkuu wa majeshi Ukraine adai Urusi inaondoa vikosi vyake. Anakuambia ajali iliyomuua Profesa Ngoi kama sinema. Anakuambia ilihusisha magari matatu, gari lake lilaliwa na lori. Simanzi ya kifo chake yatawala kila kona. Wengine 7 wafariki ajali mkoani Simiyu. Kafu yaibukia kwa jeshi la polisi. KKT yabuni tiba ya ndoa kuvunjika. Gazeti la Majira anakuambia kisa Simba RS anakuambia Berkane wapigwa faini milioni 250, mashabiki 35,000 kushuhudia Simba. Anakuambia Stars Sudani mzigoni leo kwa Mkapa, Feitoto auti. Gazeti la Uhuru anakuambia Dr. Tulia ataka mabunge kujiendesha mtandao. Rais Samia wa Tanzania wamlilia Profesa Ngoi. Ulega ataka sekta ya uvuvi anakuambia inuliwe. Auawa na mwanamke kwa wivu wa mapenzi. Ziara ya Rais Samia Falme za Kiarabu mambo moto moto. Anakuambia mafuriko wa mafuta, mfuko wa mafuta wawekeza miradi ya mabilioni Tanzania. Ukurasa nyuma hapa nakwambia Simba Sport Club ya tamba mechi ya kifahari ya kimataifa Stars Sudani dimbani leo hii hapa. Hili hapa Jamvi la Habari wanakuambia makundi maalum kipaumbele kwa Rais Samia. Anakuambia kifo cha Profesa Ngoi chashtua wengi Tanzania ya shukuru OPEC Fund kusaidia miradi ya maendeleo. Msemaji mkuu wa serikali aipongeza NCAA kwa uhifadhi wa Ngorongoro. Ukurasa nyuma hapa nakwambia RS Berkane wapigwa faini ya milioni 250 na CAF.
Anakwambia tunaiwaza robo fainali kuliko kitu chochote. Huyu ni Ahmed Ali. Raia Mwema anakwambia mgogoro KKKT pale Askofu Shoo Hoi ni kutokana na sakata la dayosisi ya Kombe. Anakwambia maaskofu wa kutana Dodoma kuamua hatima ya askofu. Anakwambia inauma sana, Profesa Ngowi aliza wengi, lori la kontena laangukia gari lake, afa na dereva wake. Diwani atoweka baada ya fumanizi, mwenye mke ataka CCM imlipe milioni 2.5 akaolee mwingine, huyu ampa diwani. Wanakwambia Raia Mwema wanakwambia sio kila anayekusifu kukupongeza ana nia njema. Wanawake Nigeria wanakwambia kufuzu kombe la dunia. Simba yajiimarisha ni kwa kupambana kutinga robo fainali. Canada yataka tiketi kucheza Qatar. Wanawake Nigeria wafuzu kombe la dunia. Barcelona waafikiana na Brazil. Jamhuri ile hapo nakwambia serikali TFS kuzibadili nyanda kane. Anakwambia Urusi ngangari. Anakwambia pafunga ya Ramadhani chuo cha tabia njema, rais apokee hizi sifa kwa hadhari. Anakwambia mwelekeo mpya wa siasa wanukia, benki yadaiwa kugeuka mumiani. Afrika ya hapa kuitetea Palestina dhidi ya Israel. Ukurasa nyuma nakwambia Magufuli kiongozi mpenda maendeleo makubwa Nandi. Liverpool pamoja na Man City, nani atakayeshinda nini msimu huu? Moja kwa moja tukamate gazeti jingine la Wamachinga, anakuambia Dr. Nchemba, Mwigulu Nchemba, OPEC Fund itatusaidia kukuza uchumi wa nchi, kupunguza umaskini na kuleta maendeleo nchini. Kafu anakuambia atoa tamko kuundwa upya jeshi la polisi nchini. Pia panakuambia kifo cha Ngowi cha shtua wengi, TANESCO kutambulisha mita janja. Ukurasa wa nyuma wa Machinga hapa anakuambia Bahrain watozwa faini ya milioni 250 fujo dhidi ya Simba. Magazeti ndo haya yote nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumanne tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka ni 2022. Asante sana kwa kufuatilia chaneli yako hii hapa. Usiache kuendelea kufuatilia. Neno zuri limeandikwa subscribe hapo jekundu, kama kwako limekaa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Bonyeza tu ili hapo neno ili uwe wa kwanza kupata habari hizi hapa kila siku asubuhi na mapema. Hii hapa ni Mpimbwe Home, Mpimbwe.